Welcome Ebeneza RTV Online.
Yes, ni wakati mzuri na kipindi kizuri kinachoitwa Shuhuda. Kipindi hiki kinakujia hapa Ebeneza RTV. Shuhuda hizi zinakujia kwa njia ya sauti kutokana na watu wengine wako mikoa tofauti tofauti hapa nchini. Basi tunazungumza nao na kukuletea kipindi kinachoitwa Shuhuda. Ila tunachukua shuhuda za kweli na za watu ambao tuna hakika wayazungumzayo ni kweli na kukuletea shuhuda. Ni kwa lengo tu la kujifunza, kuelimika na si vinginevyo. Basi na siku ya leo tunakuletea shuhuda ya mwanadada anaitwa Elizabeth Mohamed. Huyu ni mkazi wa Tanga, eneo moja linaitwa Handeni. Na shuhuda yake inahusu alivyopewa uchawi na babu yake. Ni nini kilitokea hata leo ameokoka, na hapo awali aliitwa Aisha Mohamed. Basi nisiwe mzungumzaji wa mengi, niseme tu karibu. Lakini usisahau kusubscribe, share, like, comment na wengine ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Mimi naitwa Elizabeth Mohamed. Awali niliitwa Aisha Mohamed. Mimi ni mzaliwa wa Tanga, eneo moja linaitwa Handeni. Kabla ya hapo wazazi wangu waliishi eneo moja linaitwa Muheza. Mimi ni mzaliwa wa kwanza na tupo wawili, mimi pamoja na kaka yangu. Awali tulikuwa tunaishi pamoja mimi na wazazi wangu wote wawili. Nikiwa na umri wa miaka 18, mama yangu aliumwa sana na kichwa. Kilimuanza saa 9 mchana. Ilikuwa ni mwaka 2002. Mama yangu aliumwa kichwa sana, ghafla akaanza kuumwa na tumbo. Mimi nikamwambia mama, twende hospitali. Akasema tutaenda mwanangu. Wakati huo baba yangu yupo kwenye samaki, maana baba yangu alikuwa ni mvuvi. Kichwa kiliendelea kumuuma mama yangu. Ikafika wakati mama yangu akaniambia, mwanangu, nenda ukaite usafiri twende hospitali. Nilienda nikarudi na usafiri na kumkuta mama hayupo, amekwisha fariki. Basi wakati huo na baba yangu amekwisha rudi kutoka kwenye samaki, akaja pale nyumbani kwenye msiba. Tukaanza maisha watatu, mimi, kaka yangu na baba yangu. Na baada ya wiki baba yangu alianza kuumwa kichwa na tumbo. Kaniambia, mwanangu, naumwa kichwa na tumbo na sidhani kama nitapona. Naomba nikueleze haya machache. Naomba kaeni vizuri wewe na kaka yako. Kaka yako awe ni ndugu yako. Pili, mpende Mungu, mweke wa kwanza. Msiishie kukaa nyumbani bali muwe watu wa ibada. Msitafute maisha bila Mungu. Mimi naona umuhimu wa Mungu, lakini wakati huu sina cha kufanya, maana siwezi. Na tatu, mheshimu babu yako na umtii maagizo yake. Nikasema sawa baba, lakini katamani kuendelea kuzungumza naye, nikaita, lakini hakuzungumza. Ndipo nikapiga kelele, nikawaita majirani, baba yangu hawezi kuzungumza. Wakaja na kumbe baba yangu amekwisha fariki. Na baada ya miezi mitatu babu yangu aliniita siku moja akasema, Aisha njoo. Akaniita tena akasema, Aisha njoo huku. Basi nikasema sawa na kuja babu. Nikatii, nikaenda nikamfuata babu kule aliko kuwa ameketi chumbani. Na nilipofika chumbani nilikuta babu amekaa kwenye kitu kipo kama ungo kama sinia, akawa amekaa pale. Akaniambia, njoo ukae hapa hapa nilipokaa pembeni yangu. Na wakati huo babu alikuwa amevaa vitu vyeusi, kajifunga kamba kamba nyingi na akajipaka madone madone ya unga usoni kwake.
Basi nikakaa pale pembeni yake na mimi nikamtii, kwa sababu baba yangu aliniambia umtii babu yako. Nilipokuwa nimekaa, babu alichukua kidude fulani hivi kilikuwa kimezungushwa kwa kamba nyekundu, akanipatia mkononi mwangu na kijiti, akaniambia tazama mbele, unaona nini? Basi niliona mbele yangu kuna barabara nzuri, na mbele kabisa kulikuwa na majumba mazuri na maduka mazuri. Nikamwambia babu, ninaona majumba mazuri na mahali pazuri. Ndipo babu akaniambia basi sawa, na sasa hivi tunaelekea huko. Nitakupatia hii kazi na inatakiwa uifanye kwa uzoefu na kwa weledi mkubwa. Nikasema sawa. Ndipo babu akanipatia vitu kama mikono ya watoto wadogo. Akaniambia haya, sasa tunaondoka. Tukaanza safari na mara tukajikuta tumefika sehemu moja. Kulikuwa ni kuzuri sana kule ambako nilikuwa nakuona. Babu akaniambia haya, hapa tumekuja tuchukue fedha, tuchukue na vyakula, kisha turejee nyumbani. Babu akafika pale kwenye yale maduka, akaanza kuchukua sukari, akachukua unga wa ngano, akachukua vyakula mbalimbali. Kisha akaniambia na wewe chukua unachokitaka. Ndipo mimi nikachukua ninavyovitaka. Ndipo babu yangu akasema sasa turejee nyumbani. Tukaanza kurejea nyumbani tukiwa na usafiri ule ule. Na tukiwa njiani, babu akasema tusimame hapa tuende kwenye maduka hayo nikachukue pesa kwa ajili ya matumizi. Ndipo babu akateremka kwenye ule ungo, akaenda pale dukani, akaingiza mkono kwenye drawer ili achukue pesa, na akashindwa kuchukua zile pesa. Akasema, mjukuu wangu, nashindwa kuchukua pesa, naona ni za moto sana. Ndipo akaniambia nenda kachukue wewe. Akanipaka mafuta fulani, nikaenda ili nichukue pesa. Lakini na mimi nilishindwa kwa sababu niliona kama naingiza mkono kwenye jiko. Nikamwambia babu, siwezi kuchukua hizi fedha. Babu akasema basi twende nyumbani kwetu. Tukafika nyumbani na siku moja sitoisahau. Babu aliniambia sasa leo nataka nikufundishe namna ya kuua mtu na namna ya kuwanga. Ndipo babu akaniambia kuna dawa hizi nakupa, na ukitaka kwenda kumuua mtu ni lazima uende na hizi dawa. Wakati unasafiri ukiwa njiani, unatakiwa uendelee kujipaka haya mafuta ili mtu utakayemwendea ndani ya nyumba yake wala asikuone. Na ukifika ndani ya nyumba utaanza kucheza cheza. Ukicheza hata kama ni ukiwa nje utaingia ndani, na hata kama milango imefungwa utajikuta uko ndani. Na ukifika kwenye nyumba ya mtu ambaye unataka uende ukamwangie au ukamloge, unacheza cheza, unacheza cheza na huku unapuliza ile dawa. Yeye hawezi kuamka, atalala na unaweza kumfanyia chochote. Basi siku hiyo nakumbuka nikaanza safari na mimi ya kwenda kumroga mtu mmoja ambaye nilikuwa nimeona huyu, ngoja nitaenda kumjaribisha yeye. Na huyo alikuwa ni mwinjilisti, kwa sababu alikuwa anasema Mungu wake ni moto, na akawa anasifia kwamba kuwa Mungu, na mimi nikawa nasema nataka niende nikatesti nione kama huyu Mungu wanaomsema kweli ana nguvu. Ndipo nilipofika nikafanikisha kuingia ndani, nikapuliza ile dawa, nikafikiri yeye hawezi kuamka. Ghafla nikaona mtu anainuka, anaanza kuomba, anafanya maombi. Nikaona nguvu zinaniisha mwilini mwangu, Naanza kunyong'onyea. Nikatamani niondoke pale, lakini nguvu zilikuwa zinakwisha, nguvu zile za kuondoka. Nikifanya kila namna siwezi kuondoka. Baadaye yule mwinjilisti akamaliza yale maombi, akaniambia, we dada, umekuja kufanya nini? Nikasema nisamee tu. Akanitoa nje, kulikuwa na wadada wawili, akawapigia simu na viongozi wa kanisani kwao, wakaja wakaniambia kwamba ulikuja kufanya nini? Nikamwambia nilikuja kuanga. Sasa kimekutokea nini? Nikasema nguvu zimeniisha, siwezi hata kuondoka. Wakaniambia kwamba unataka uwe salama au hautaki uwe salama? Nikasema nataka niwe salama. Nikafikiria labda unataka kuniua. Wakaniambia kwamba sawa, ukimwamini Kristo atakusamehe maovu yako yote na dhambi zako zote, na utakuwa mpya na wala hautazifanya hizi kazi. Atakuondoa hata kama ulikuwa unatafuta namna ya kujiondoa, haiwezekani. Muamini Yesu tu. Nikasema mimi niko tayari, maana kiukweli sikuwa naipenda ile kazi, ila ni kwa sababu baba yangu aliniambia nimtii babu yangu, nikamtii. Na nilikuwa nimeshafanikisha kuua watu tulipokuwa na babu yangu. Kwa hiyo na mimi nikaa nataka niende nikaanze kuua mtu huyo. Ndipo wakaniambia basi tukusalishe sala ya toba. Nikasalishwa sala ya toba pale, nikaongozwa sala ya toba, nikampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Safari ikaelekea kanisani. Nilipofika kanisani wakafurahi sana, na mimi nikamshukuru Mungu, ila nikawa nawaza nyumbani itakuwaje. Tuliporudi nyumbani, babu yangu nikamwambia, babu, mimi nimeokoka. Babu akasema, naomba uondoke mara moja. Kwa nini umefanya kitu cha namna hiyo? Kwa nini hukutaka kusikiliza ushauri wangu? Kwa nini hakutaka kusikiliza mawazo yangu? Naomba uondoke haraka hapa kwangu. Ndipo nikafikiri kwamba babu ananitania. Babu akatoa nguo zangu zote nje, akaniambia sitaki nikakuona tena hapa. Na nilijaribu sana kurudi nyumbani kwa babu, lakini babu hakunipokea. Nikahangaika nitalala wapi, ikanipasa niende nikalale kanisani. Ndipo nilipoanza maisha ya kulala kanisani, nikawa nafanya usafi kanisani, nikawa nafagia kanisani na maisha yakaendelea. Lakini siku moja nikiwa nimeshakaa katika wokovu, alikuja mtu anatafuta mchumba wa kuoa. Na mimi hapo nimeshatoka kanisani nakaa nyumbani kwa mchungaji. Kwa sababu nilikuwa ni mtu mnyenyekevu, nilikuwa ni mtu ninayempenda Mungu, nilishajifunza habari za Mungu. Wakaona ya kwamba mimi nastahili. Zikafanyika prosesi pale za kufunga ndoa na mikakati ya harusi ikapangwa, na baadaye uchumba ukatangazwa kanisani na mimi nikafunga ndoa. Hivyo namshukuru Mungu sana kwa sababu hilo amelitenda katika maisha yangu. Na babu yangu aliendelea na uchawi ule, na matokeo yake hayakuwa mazuri, maana mwisho wake aliparalaizi ghafla na yeye akafariki dunia. Namshukuru Mungu mpaka sasa naendelea na kumtumikia Mungu. Nimeolewa na nimefanikisha kuzaa mtoto mmoja. Namshukuru Mungu. Mimi niko Tanga Handeni na ninaabudu kanisani FPCT. Namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwema. Naamini umejifunza mengi katika Ushuhuda wangu. Naamini umejifunza mengi ya kujenga, na Mungu akubariki sana. Na mimi namtukuza Mungu kwa sababu bado ni mwema katika maisha yangu. Na huu ni mwisho wa shuhuda yake Elizabeth Mohamed. Na usikose kufuatilia shuhuda nyingine itakayokujia hapa hapa Ebeneza RTV. Usikose kusubscribe, kushare, kulike, comment pamoja na wengine ili upokee taarifa ya shuhuda mpya.